Katika nchi ya Afrika ya Magharibi, Burkina Faso, jina la Rais Ibrahim Traore linazidi kuenea kila pembe ya Afrika. Kijana huyu shujaa aliyejitolea kama simba jasiri sana dhidi ya ukoloni mamboleo katika taifa lake pamoja na kufungua fahamu za Waafrika kwa ujumla. Amenusurika tena katika jaribio la mauaji, na ikumbukwe hili sio jaribio la kwanza, ni kama wameapa kumwangusha kama walivyofanya kwa viongozi wengi wa Afrika waliokuwa na nia ya kuikomboa Afrika dhidi ya mkoloni. Lakini katika kila jaribio linashindwa katika njia za kushangaza. Wanasema watu wenye nia ovu, baada ya kufanya majaribio zaidi ya 20 ili kumuua Captain Ibrahim Traore, na baada ya kufanya hivyo dhidi yake yakiwa na lengo la kumwangusha, walianza kuwatumia walinzi wa rais, yaani mabodyguard, ili wafanikishe mpango wao wa kumuua rais huyo mdogo barani Afrika na kipenzi cha watu wengi barani Afrika. Kwa mujibu wa vyombo vya habari kutoka katika taifa lake Burkina Faso, vinadai kuwa kabla ya jaribio la mwisho la kutaka kumuua, walinzi wake walipigiwa simu na mtu alijitambulisha kuwa ni rafiki yao waliokuwa pamoja katika mafunzo ya kijeshi na kuwaomba kukutana nao wakati ambao watakuwa na nafasi, na ndipo walipokubaliana wakutane katika moja ya hoteli, na ndipo mpango wa kumuua kiongozi huyo kipenzi cha Waafrika walio wengi ulipoanza kusukwa. Walinzi hao waliahidiwa dola milioni 5 kama watakubali kushiriki katika kumuua Captain Ibrahim Traore, ambaye ni kiongozi wao ambaye amekuwa mfano wa kuigwa katika nchi nyingi za Afrika. Walinzi hao walikubaliana ya kuwa watakutana na mtu huyo siku inayofuata na kuweka mipango vizuri, ikiwemo kujua ratiba kamili ya kiongozi huyo katika siku 4 zijazo, na ndipo watengeneze mipango mizuri ya kumuua kiongozi huyo. Inaelezwa kuwa walinzi hao walimuuliza mtu yule ni kwa nini anataka Traore auawe na nani hasa anataka achukue madaraka ya kuiongoza Burkina Faso. Ndipo mtu yule aliwaambia ni mpango wa nchi za Ufaransa ambayo imekuwa ikiikoloni Burkina Faso kwa muda mrefu, huku lengo likiwa kulipiza kisasi kufuatia kauli mbaya na dharau alizozionyesha Rais Traore kwa kuwafukuza Wafaransa nchini kwake bila kuishirikisha Ufaransa, kisha kuchoma moto kambi za Ufaransa zilizokuwa zimejengwa kwa gharama kubwa na baadaye kuyazuia makampuni ya Ufaransa kuchimba dhahabu na hivyo kuliingiza taifa hilo la Ulaya katika kipindi kigumu. Walinzi wale baada ya kuondoka wakaelekea moja kwa moja hadi ikulu ya rais huko Ouagadougou na kuomba wakutane na Rais Ibrahim Traore ili wampe taarifa juu ya kile walichokuwa kikizungumza na kibaraka huyo wa Ufaransa. Na kisha waliruhusiwa kukutana na rais, kisha wakamwelezea ukweli juu ya kile walichokuwa wamezungumza na mtu yule hadi kufikia makubaliano ya kulipwa kiasi cha dola milioni 5 ili kumuua Rais Traore, na kisha kukubaliana kukutana katika siku inayofuata. Kilichowashangaza walinzi ni pale Traore alipowaambia walinzi wake ya kuwa wasubiri mtu waliyemtuma aje na ndipo atakuwa na cha kuzungumza zaidi. Hazikupita hata dakika 10 akatokea mmoja ya wanajeshi ambaye alikuwa anawafuatilia walinzi wale mwanzo mwisho, na alisikia kila kitu alichozungumza. Na alipoulizwa alijibu kitu kinachofanana na kile walinzi walichokuwa wakikisema kwa rais wao. Amri ya Traore ilikuwa ni moja, wakubali kukutana na yule mtu katika siku inayofuata ili yule mtu akamatwe na ahojiwe kwa nini alitaka kumuua. Asubuhi yake kama kawaida, vijana wachache waliongozana na walinzi wale, lakini wao walivaa nguo za kawaida kuliko hata wale walinzi ambao walivaa suti ili kutokushtukiwa na mtu yule. Pale walipokubaliana kukutana siku hiyo, hapakuwa na watu wengi, na hivyo ikawa rahisi kwao kukutana. Wakati wanazungumza kidogo, ndipo wanajeshi wasiopungua 10 walitokea na kuwakamata wote na kisha kuwapeleka ikulu ya rais. Lakini walinzi wale waliachiwa na kuendelea na kazi zao, huku kimbembe kikibaki kwa yule kibaraka wa Ufaransa ambaye aliendelea na mahojiano. Usichokifahamu ni kwamba tangu mtu yule akamatwe hivi karibuni hajulikani alipo, huku walinzi hao waaminifu ambao waliamua ya kuwa uhai wa kiongozi wao hauwezi kununuliwa kwa pesa yoyote, ambapo baada ya kuzungumza hayo walipongezwa.
Wanaomchukia Traore hawakutegemea upinzani wa namna ile baada ya mataifa matatu, Mali, Niger na Burkina Faso, kupindua serikali za vibaraka. Walifikiri kila kitu kitarejea mkononi mwao, lakini Traore amekuwa kizingiti kikubwa sana dhidi ya viongozi ambao ni vibaraka katika taifa lake. Hili ni jeraha lisilopona kwa mabwana wa wakoloni. Katika matukio ya hivi karibuni, shukrani nyingi zimeelekezwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Wengi wanaamini kuwa msaada wa kidiplomasia na kijeshi kutoka Urusi umesaidia kuimarisha uraisi wa Captain Ibrahim Traore. Hali hii inaashiria mabadiliko makubwa na ya nguvu duniani, ambapo Afrika inaanza kuchagua marafiki kwa misingi ya heshima na usawa. Vijana wengi barani Afrika wanamtazama Traore kama alama ya utamaduni. Wanaona ndani yake mfano wa kiongozi asiyeogopa, aliye tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya uhuru wa watu wake, ikiwa ni pamoja na kuwafungua Waafrika wengi dhidi ya utumwa wa fikra. Ujasiri wake unazidi kuwasha moto wa mabadiliko kwa taifa lake na Afrika kwa ujumla, kutoka Cape Town hadi Cairo, Misri. Lakini sio rahisi katika hilo, na pia maisha yake yako hatarini kila siku. Anaishi kwa tahadhari, huku akiwa tayari kujibu mapigo kwa ujasiri mkubwa sana. Kila jaribio la kumuua limegeuka kuwa somo la mshikamano na mwamko wa kitaifa. Watu wa Burkina Faso wanazidi kumtii, si kwa uoga, bali kwa heshima ya kweli. Leo hii dunia inatazama kwa mshangao jinsi kijana mdogo anayesimama dhidi ya miamba ya ukandamizaji, na kama ilivyo desturi ya mashujaa wa kweli, historia itamkumbuka Captain Ibrahim Traore kama mmoja wa walinzi wakuu wa uhuru wa bara la Afrika. Nje ya Burkina Faso na machoni mwa wananchi wake wa kawaida, Traore ni mtetezi wa wanyonge, ni mkombozi na kiongozi aliyebeba matumaini ya wengi. Lakini kwa baadhi ya wanaotamani mamlaka na maslahi ya kimfumo, wanamtazama kama kikwazo. Ukiachana na malalamiko kuhusu rasilimali, maamuzi ya uongozi na mgawanyiko wa mamlaka, kuna hili la muda wa Traore kuongoza kwa mpito Burkina Faso. Chokochoko zilianza mapema tu alipoingia madarakani mwaka 2022 na ziliendelea baada ya kutangaza kuongeza muda zaidi wa miaka 5 ya mpito kutokana na usalama mdogo nchini humo. Alieleza uchaguzi ilikuwa na serikali ya kiraia kunahitaji utulivu na amani kubwa ambayo haioni nchini humo kwa wakati huu. Kapteni Traore bado anaungwa mkono na sehemu kubwa ya raia wa Burkina Faso. Katika nchi yenye historia ya viongozi wanaoshirikiana na mataifa ya nje, Traore anaonekana kama mfano wa kizazi kipya cha viongozi wa Kiafrika wanaojitahidi kujitegemea, kujenga taifa lao kwa misingi ya kizalendo na kupinga unyonyaji wa kigeni. Amevutia zaidi vijana ambao kwa miongo kadhaa wamekuwa wakihisi kupuuzwa na mifumo ya zamani ya uongozi. Hii ndiyo sababu maandamano ya kumuunga mkono yamekuwa yakionekana kila mara ambapo kuna tishio la njama au propaganda dhidi ya serikali yake. Akiungwa mkono na wananchi waliodhamiria mabadiliko kwa upande mmoja, na upande mwingine akikabiliwa na mashinikizo ya ndani na ya nje yanayotishia uthabiti wa taifa lake. Je, ataweza kudhibiti vishindo hivi vyote, ikiwemo mapinduzi, na kuliongoza taifa kuelekea usalama na uhuru wa kweli? Muda pekee ndio utakaoongea. Tunaamini Waafrika wote, Mungu atamlinda shujaa huyu wa Afrika. Kila jaribio dhidi yake linazidi kufichua udhaifu wa maadui na kuimarisha imani ya watu wake. Afrika imeamka na mapigano ya uhuru ya kweli yameanza kulipigania bara letu la Afrika. Mimi ni Mariam Paul.